Katika utekelezaji wa majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa, TAKUKURU mkoa wa Tanga imefanikiwa kuokoa fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 3,668,000 ambazo zilikuwa zimetumika ama kuchukuliwa kinyume na sheria, kanuni na taratibu sahihi za matumizi ya fedha za umma, pamoja na kudhibiti kiasi cha shilingi milioni 15,360,000. Tunapozungumzia kudhibiti, tuna maana zile pesa hazikuingia katika mfuko wa TAKUKURU, lakini ziko katika akaunti ya wale wahusika, kwamba kama mtu ilikuwa aibe pesa fulani au achepushe tukaiwai wakati mradi bado unaendelea, ile pesa inabaki pale kwa ajili ya kufanya ule mradi. Lakini kama mradi pengine ulikuwa umeshakamilika, pesa inabidi irudishwe serikali kuu, ndio ile ambayo inapita TAKUKURU kwanza. Aidha, katika kipindi hicho TAKUKURU tumefanikiwa pia kudhibiti kiasi cha shilingi milioni 1,794,000 zilizotokana na kukamata mbao ambazo zilivunwa bila kibali cha serikali ya kijiji cha Mseto katika wilaya ya Pangani, kwamba mtu aliomba kibali cha kuvuna mbao chache lakini akaenda akavuna mbao zaidi. Kwa hiyo kulikuwa kuna kodi hajalipa na vibali mbalimbali pamoja na tozo mbalimbali. Kwa hiyo tumezuia kudhibiti na hizo pesa zikawa zimepatikana na ziko kwenye serikali ya kijiji husika. Kwa upande wa elimu kwa umma, katika jukumu la kuelimisha, kuhamasisha na kushirikisha umma katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi 2020, TAKUKURU mkoa wa Tanga imefanya uimarishaji wa klabu za kupambana na rushwa 148 katika shule za msingi, sekondari na vyuo mbalimbali, na tumefungua klabu mpya 13. Pia tumeendesha mikutano ya hadhara 80, tumefanya semina 26, vipindi vya redio 43 na kuandaa makala 20 pamoja na kufanya onyesho moja. Makundi mbalimbali ya wananchi wakiwemo watumishi wa umma, wanafunzi na wafanyakazi wa mashirika mbalimbali wameweza kufikiwa na kuelimishwa. TAKUKURU mkoa wa Tanga katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2020 tunalenga tutaendelea kutoa elimu na kuwahamasisha wananchi waongeze ushiriki wao katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kufichua vitendo vyote vinavyoashiria uwepo wa rushwa hii, lakini itategemeana na janga la korona lililopo. Kama ugonjwa utakuwa umemalizika, kwa sababu kwa sasa tumesitisha masuala ya elimu kwa umma, kwa sababu swala la elimu kwa umma linahusisha uwepo wa watu wengi. Kwa hiyo tumesitisha mpaka korona itakapokwisha. Kama itakwisha ndani ya hichi kipindi, basi tunategemea yale ambayo tulikuwa tumeyapanga tutaendelea nayo. Aidha, tutaendelea kutoa elimu juu ya rushwa wakati wa uchaguzi ili kuhakikisha matukio yote yanayohusu vitendo vya rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi yanaripotiwa na kuchukuliwa hatua stahiki. TAKUKURU mkoa wa Tanga tutaendelea pia na kazi ya kufuatilia urejeshwaji wa fedha za madeni ya vyama vya ushirika na pia miradi ya maendeleo ili maendeleo ya kweli ya wananchi yaliyokusudiwa yaweze kufikiwa. Ni jukumu la kila Mtanzania kuendelea kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa pasipo kuoneana aibu, kwani athari za rushwa ni za taifa zima. TAKUKURU mkoa wa Tanga inaendelea kutoa wito na kuwakaribisha wananchi na wadau wote wa mapambano dhidi ya rushwa kufika ofisi zetu kutoa taarifa kwa njia yoyote watakayoona mwafaka kwao. Mwananchi au mdau yoyote anaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja au kupitia kwa viongozi wa TAKUKURU mkoa wa Tanga.